Alexander TV for professional update.
Ndio hivyo, ila tu nampenda, si beauty, ipo vizuri.
Yuko vizuri, ni mrembo.
Anajua kupendeza, anajua kuvaa, shape anayo.
Ehe.
Alafu ni mrembo pia.
Ni mrembo.
Ah, maisha haya akaambia tu na vijana maovyo sana.
Yes bane, kama kawa, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na picha behind the camera, story kibao na mrembo anayefahamika kwa jina la Anifa ndani ya Alexander TV Online kwa siku ya leo. Shout out kwako wewe ambaye tayari umesha subscribe channel yetu ya Alexander TV Online. Mambo vipi?
Mpaka nakufa.
Uko fresh paka unakufa, paka unakufa.
Ya, kama ya.
Kwa nini hiyo hapo?
Naipenda sana.
After all brand
Naipenda sana kutumikisha hii neno mpaka nakufa.
mpaka unakufa.
Ya.
Kwa sababu asilimia kubwa anaitumia Wizzy Gang na vijana wengine, Just Kidayo, Junda na mshikaji Araton. I mean vijana wa After All Brand. Kwa nini kwako?
Watu wangu wa karibu sana.
Watu wako wa karibu sana.
Ya. Kama marafiki tu.
Ni kama rafiki tu. Mbona umezungumza wa karibu alafu ukamalizia na rafiki?
Ya, rafiki wa karibu.
Oh yeah.
Ndio.
Sawa, labda nizungumzie kidogo kuhusiana na Anifa binafsi. Kama Anifa, umetisha, umependeza, nywele zako zimekaa, zimeshuka, zimesheheni. Gharama haraka haraka ni ya shilingi ngapi ya nywele tu?
Gharama haraka haraka.
Hey.
Nisikufiche.
Ukweli useme.
Gharama nywele 45,000 tu.
45.
Ya.
So mchezo.
Ah.
Uko vizuri eh?
Kawaida.
Kawaida sana.
Mm.
Kwa 45 ni kawaida.
Kawaida.
Maana nikikuangalia mpaka chini umetisha sana.
Wapi? Kawaida tu.
Kawaida. Sawa, labda nifahamu kidogo maisha ya Anifa. Hivi una miaka mingapi?
Mimi bado mtoto sana tu.
Okay, miaka mingapi?
Na miaka 20.
20.
Ya.
Kwa hiyo 20 ndo mtoto.
Mimi bado mtoto.
So wale wa kizee kizee ni na nini?
Ya, ndio.
Bado unakuwa kuwa. Maji bado ni moto.
Kama kawa.
Au sio? Okay, sawa. Tofauti na hicho, maisha yako wewe binafsi, labda kielimu, umepitia school?
Mimi nimesoma.
Umesoma?
Ya.
Umesha kidato cha ngapi?
La tano.
Au umemaliza?
Sijamaliza.
La tano.
La tano.
Hongera.
Asante.
Uko vizuri.
Asante.
Sawa, labda katika maisha yako ya kawaida wewe binafsi kama Anifa, ni vitu gani ambavyo waga unavichukia sana katika maisha yako?
Cha kwanza mimi sipendagi niwe najiproud.
Kujiproud.
Kujiproud mimi sitakagi. Mimi ni mtu ambaye nataka watu sana.
Okay.
Ya, ndo sana.
Unawapenda watu. Unawapenda watu.
Sana.
Vijana unawapenda.
So kuongelea vijana. Si marafiki tu.
So yeah. Si marafiki ndio, si ndio maana nimesema unawapenda. Unawapenda sana.
Ya.
Tuzungumzie kidogo mahusiano. Unatoka na nani? Cause mimi najua gharama zako za haraka haraka lazima uwe na mtu.
Sina mtu.
Hauna mtu.
Ya.
Uko single.
Sina mtu.
Uko single.
Nipo single.
Imba I'm single.
Siwezi nikaimba msingle kwa sababu nitakuwa najiuza.
Au ndo waje sasa?
Kila mtu anayepost ipo single huwa anajiuza. Mimi sipo single.
Haupo single.
Ya.
Upo kwenye mahusiano.
Nipo kwenye mahusiano.
Na nani?
Sio lazima nimtaje mbele ya TV.
Ingawa tunajua.
Sio lazima.
So lazima.
Ya.
Kwa hiyo tuishie kujua tu.
Mwishie kujua na mchumba.
Okay.
Ya.
Sawa, majuzi kati hapa nimeona post fulani ya Wizzy Gang, akawa amekuposti pale akaandika mpaka anakufa, alafu akakuwekea makopa. Kwa nini alitokea na kitu kama kile?
Ni kama kawaida. Maana ni kawaida. Watu tunapostiana sana sana.
Okay.
Wizzy Gang wala mkubali sana kwenye mziki wake.
Oh yeah.
Ya, watu tunapostiana hapa na hapa. Yaani makopa kopa siwatishi kitu. Mimi na Wizzy Gang hatutoki.
Okay.
Wizzy Gang ni mwanaume mzuri sijakataa, ila Wizzy akanitongoza.
Yeah. Aweza akakutongoza.
Ya.
Kwa sababu tumeona pia post yake akawa ameandika soon ndoa. Wewe na Wizzy Gang, Anifa na Wizzy Gang I mean. Soon ndoa.
Kiki.
Ni kiki.
Ya.
Ni kiki kwako.
Kiki.
Lakini mtu wako.
Sio mtu wangu.
Ni mtu wako.
Sio mtu wangu, ni rafiki yangu Wizzy Gang.
Ni rafiki yako.
Ya.
Wa karibu sana. Mnapishana kulala tu eh? Au hata kulala.
So
Nauliza.
Wizzy Gang ni rafiki yangu.
Okay. Lakini katika zile caption na makopa mengi sana. Labda hiyo hapo inaashiria kuwa Wizzy Gang ana haja ya kudate na wewe au kiuhalisia tayari mpo kwenye mahusiano.
Hamna.
Hamna.
Maana na kichwa na akili zake haziwezi zikamtuma huko.
Haziwezi kumtuma.
Yeah.
Kwa nini?
Haziwezi tu.
Kwa nini?
Tunaheshimiana sana.
Mnaheshimiana kama mtu na mtu wake.
Sana. Hapana.
Si marafiki? Si marafiki?
So eti kama mtu na mtu wake, ukiangalia mtu kama mtu na mtu wake unaangalia kitu kingine.
Okay.
Yeah.
Ah, lakini kuna kile kiklipu ambacho niliona mlikuwa mna enjoy naye. Alafu mnacheza cheza na kipisi fulani hivi. Nadhani ushakumbuka tayari.
Iye mpaka nakufa.
Mpaka unakufa kwa yule mshikaji yule. Mpaka unakufa.
Yeah, so hivyo kwa yule mshikaji.
Alafu Wizzy Gang ana bahati yule.
Kivipi?
Ah, amependwa na mrembo. Waangalia watazamaji kwanza.
Mimi Wizzy Gang sijampenda kimapenzi.
Aha.
Sio kimapenzi, sitoki na Wizzy Gang kiufupi.
Nini sasa tunajua bwana?
Sio kimapenzi.
Tunajua sisi.
Yeah.
Tunajua.
Mtaendelea kuchukulia hivyo lakini mimi siwezi nikatoka na Wizzy Gang.
Au nikuonyeshe ile status yake.
Onyesha. Onyesha.
Niwaonyeshe mashabiki waione.
Ile ni kawaida.
Lakini siku ile ulienjoy sana.
Sijui niongeleaje kifupi. Mimi na Wizzy Gang kifupi sitoki naye.
Sawa, sawa utoki naye lakini mlienjoy.
Hatukuenjoy ni kawaida.
Siku ile ya boda boda.
Wapi?
Ukawa mbele pale.
Wapi?
Mbele amevimba.
Wapi?
Ah, uwanja kule, uwanjani kule.
Sikumbuki.
Unakumbuka kwenye mechi.
Sikumbuki. Kwanza mimi mwenyewe siendaki kwenye mechi.
Ah, mlikuwa mnapita na boda boda pale.
Si.
Amevimba, alafu Wizzy Gang akiwa na demu anavimba yule. Anavimba sana.
Eti demu.
Eh, demu.
Mimi sio demu wa Wizzy Gang.
Wewe ni demu wa nani? Ah, waambie sasa.
Wewe.
Demu wa nani?
Sio lazima nimuongelee mbele ya meja.
Sio lazima.
Sio lazima.
Lakini hata yeye hajakuruhusu kuongea.
Yeah.
Ndio maana umekataa.
Nani? Nani kuniruhusu kuongea?
Eh bana, kwa Wizzy Gang hajaruhusu Anifa kuongea ukweli na ndio maana bado anakwepa kwepa, si ndio?
Ukweli upi? Kwanza mimi mwenyewe ningependelea Wizzy Gang akae hapo na mimi nikae hapo.
Ah.
Yeah.
Ah. Ndio muongee ukweli. Ndio muachane watu wajue sasa.
So tu wajue hatuko kwenye mahusiano, ila zile ni kawaida tu kupostiana.
Aha. Wajue.
Mimi naweza nikakuposti na watu wengine wakachukulia tofauti.
Ah, Alexander hapana bwana.
Naweza nikakuposti.
Wizzy Gang anaweza kamind yule.
Yeah.
Wizzy Gang yule. Ah.
Sasa hamna.
Wizzy Gang mwanangu wewe. Sija akasema Alexander kaanza kunipora mzigo.
Hakuna.
Chombo ya bosi. Chini mpaka juu gharama.
Kwa bosi mwenye nacho, hapana kwa Wizzy Gang.
Ah. Alafu unajua atamind sana akiona unamponda.
Kumpana kivipi? Mimi sitoki na Wizzy Gang bro, sitoki na Wizzy Gang tena naongea sitoki na Wizzy Gang.
Tunajua.
Mnajua maana mnajua kupitia zile status, ndio maana kitu mnachochukulia serious, lakini mimi sitoki na Wizzy Gang.
Lakini Wizzy Gang kijana mzuri sana.
Ni mzuri kweli. Ni mzuri.
Ni handsome yule.
Yeah. Ni yes.
Kwa zile style zake zile. Siku hizi amekunja dread kidogo hivi.
Kawaida yake.
Kawaida yake. Wewe ndio ulimshauri ile.
Ah, sijamshauri. Na kwanza kama amezizingia wapi mimi sijui.
Lakini waga unamshauri vitu baadhi.
Ah, sijawahi kumshauri.
Haujawahi kumshauri. Ah! Hatari sana. Hatari kabisa Wizzy Gang. Agachu. Mpaka anakufa.
Yeah.
Mpaka unakufa kwa Wizzy Gang.
Amna, sio kwa Wizzy Gang.
Ah. Lakini katika vitu ambavyo mimi nafikiria ni vya msingi sana ni pale ambapo niligundua kuwa ninyi na Wizzy Gang mpo na ukaribu mkubwa sana.
Kitu gani? Ukagundua kitu gani?
Nimegundua.
Kitu gani?
Ah, mimi sitaki kuelewesha sana. Mimi najua watu hawajaelewa swali, mimi naijua. Lakini hivyo hivyo.
Sijui nikwambiaje, mimi sitoki na Wizzy Gang.
Ongea tu kweli.
Ndio ukweli, sitoki na Wizzy Gang.
Aha. Wizzy Gang anatoka na nani?
Ana wanawake kibao, ila siwezi nikawajua.
Aha. Hauwezi ukawajua.
Yeah, najua baadhi lakini wengine siwezi nikawajua.
Unamjua nani?
Ah, sio lazima nimuongelee hapa.
Okay.
Yeah.
Au haikuhusu?
Hainihusu.
Haihusu rafiki yake au Wizzy Gang.
Hainihusu kabisa.
Okay, sawa. Lakini katika vitu ambavyo mimi nafikiria kuwa ni vya msingi sana, niliona pia baada ya ile posti nilimtext Wizzy Gang akasema tulia Alexander, tulia, eti usitikise maji.
Tulia.
Eh? Usitikise maji samaki wakakimbia. Eh? Eh. Ile pale naashiria kuwa mpo kwenye mahusiano.
Hamna.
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 Lakini mtu wako ambaye mko naye ana mind sana akikuona na Wizzy Gang.
A mind. Yeye mwenyewe anamjua Wizzy Gang.
Anamjua.
Eh.
Anajikosha kwa wanawake yule.
Hapana, sio hivyo.
Eh? Hajikoshi.
Hajikoshi.
Yaani akiwa naye anakuwa naye kweli. Ha? Hajikoshi.
Ah, hajikoshi.
Hajikoshi. Kwa akiwa na mwanamke anakuwa naye kweli.
Nani?
Wizzy Gang.
Sijakuelewa.
Akiwa na mwanamke na maana anakuwa wa kwake kabisa. Sio kujikosha.
Yeah.
Kwa akiwa na wewe, wewe ni wa kwake tu.
Sio mimi.
So wewe.
Wizzy Gang mwenyewe anajua mtu wangu.
Okay, nimeona kuna mtu fulani ambaye mwanangu kwanza nizungumze hadharani. Mwanangu Mwagasombe alipiga story na bimdada fulani anafahamika kwa jina la Mwasiti. Alizungumza kuwa ana ujauzito wa Wizzy Gang. Unaweza ukazungumzia nini?
Mambo hayanihusu.
Hayakuhusu?
Yeah.
Hayahusu rafiki yake ya Wizzy Gang.
Hayanihusu.
Lakini Wizzy Gang anatoka na yule mdada.
Ndio kusikia kitu unavyoongelea hapa.
Haujawahi kumuona naye.
Yeah.
Yule mdada anajikosha.
Hajawahi kunionyesha, sijui kama anajikosha kwa sababu siwezi nikamsemea mwanawe mazuri.
Lakini mbona umemind sana baada ya kuuliza hilo swali? Hilo swali limekuumiza jamani, moyo lazima uume. Yule mdada anasumbua Anifa yule. Wacha wewe.
Kivipi? Washite.
Mimi najua, Mwashite. Unajua? Sija karibu mahusiano yako na Wizzy Gang yule.
Hakuna.
Lakini yule mdada anakuzidi urembo.
Yeah, ananishinda.
Urembo.
Yeah.
Ndio maana Wizzy Gang amedata pale.
Mambo ya Wizzy Gang usiwe unaongelea mbele. Maana mimi sijui uhusiano.
Lakini yule mdada anaweza akawa mjamzito.
Yes, mwanamke. Yeah.
Kwa Wizzy Gang tayari.
So tayari, yani mwanamke anaweza akakua, lakini sio uthibitisho eti ana ujauzito Wizzy Gang. Sijui.
Okay.
Ah.
Lakini inaweza ikakuumiza sana Wizzy Gang kukufanyia hivyo.
Sio wengine tunataka tuite mashangazi.
Shangazi.
Yeah.
Sija ukaitwa mke wewe. Makini. Mimi najua wizi yule.
Hakuna.
Okay, sawa. Labda unaweza ukawa na chochote cha kumwambia Wizzy Gang kwa time kama hii. Unaweza kumwambia nini?
Sina kikubwa cha kumwambia. Ila isipokuwa
Isipokuwa kopa.
so tu makopa, mimi na Wizzy Gang hatunaga mahusiano.
Okay.
Nataka watu wazima, watu wengi wajue na watu wazima wajue.
Mwambie na mtu wako naye ajue sasa.
Na mtu wangu pia ajue. Mimi sitoki na Wizzy Gang.
Akuache huo.
Zilikuwa ni kiki tu.
Zilikuwa ni kiki.
Yeah.
Kiki hizo. Watu wanajua. Eti hapo wizi.
Ndio.
Wizi hapitishi yule.
Anapitisha.
Kwako ashapitisha tayari.
Hey, anapitisha.
Wewe ni shemeji yake. Okay, poa poa, ni mke bwana, tusije tukawaficha mashabiki eh?
Sasa ni mke.
Nini?
Mesha mke Wizzy Gang au sio mchumba Wizzy Gang. Hata mwenyewe analijua hilo.
Anajua wewe ni piskali bwana.
Mimi mtu wa kawaida tu, siwezi nikatia piskali. Ya mimi ni mtu wa kawaida tu.
Akuache huru lakini Wizzy Gang.
Nani? Uhuru na nini?
Lakini ishawahi kutokea labda yeye kukutext eti Anifa nataka kukuona jioni jioni hii.
Ah, wapi? Hajawahi.
Hajawahi. Waga ni kwenye simu tu.
Hata kwenye simu hajawahi.
Na kwenye bodaboda kule.
Wapi?
Unazunguka na bodaboda.
Hakuna.
Yes bana, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, tunapiga story na Anifa right now ndani ya Alexander TV Online. Tumezungumzia issue fupi ya Wizzy Gang na ametuambia kuwa hawatoki kimahusiano. Umezungumza nini?
Hatutoki kimahusiano.
Waambie.
Hatutoki kimahusiano na hatutoki kimahusiano na Wizzy Gang kiufupi.
Waambie tena. Wajue.
Mjue hilo.
Okay. Lakini katika hilo pia nimeona Wizzy Gang amemchana baba la baba mle ndani. Zedi kama Zedi.
Nani?
Si Zedi?
Ah, sijui.
Zobe kama zo.
Niache mambo hayo.
Hayo ndo hayataki kabisa.
Acha kunichanganya pia.
Unataka ya Wizzy Gang.
Acha kunichanganya na wewe.
Jamani, Hautaki mada ya Wizzy Gang. Ya Wizzy Gang fresh.
Ala sikujibu.
Ya Wizzy Gang fresh, ya Wizzy Gang unajibu. Ya Zobe hapana. Mimi nataka kujua.
Alexander, na mambo mengi sana.
Nimeona pale Wizzy Gang amezungumza kuwa baada ya kupiga exclusive na mwanangu wa Mos 4G, Wizzy Gang akazungumza kuwa Zobe sasa hivi anamuandama. Na tunafikiri kuwa anamuandama kwa sababu ya Anifa.
Ah, wapi?
Eti nini?
Ah, wapi?
Wamwache huru eh?
Kumwacha nani?
Si Wizzy Gang?
Wamwache huru.
Zobe amwache. Mwache Wizzy Gang
So eti Zobe na Wizzy Gang wanaandamana.
huru.
Sijui kama anaandamana.
Kwa sababu Amos 4G amepiga story na Wizzy Gang na Wizzy Gang amekanusha kuwa anamuandama, Zobe anamuandama.
Bado sijaliona hiyo.
Haujaliona? Nataka kumpanda kichwani yule.
Sijui.
Kwa hiyo unaweza ukawashauri nini kati ya wao wawili?
Sina la kuwashauri.
Nimeona umekuwa short sana.
Sina la kuwashauri. Mambo yao ni wanaume watajuana kivyao. Yeah.
Hao ndio ile chambo kinasababisha wao kupigana madubasha haya. Unajua ile ya hivi?
Sielewi. Chambo kivipi?
Si chambo?
Yeah.
Tunajua ukweli, tunajua ukweli.
Ukweli gani?
Anamwaga manoti eti Wizzy Gang aende jela.
Nani? Ndio kusikia.
Unaweza kumwambia nini sasa?
Nani?
Si Zobe kama Zobe.
Sina la kumwambia, mimi nitamwambia nini?
Nilicheza sana kwenye birthday yake hiyo. Watu waambie. Amwache bwana. Afanye kazi zake kwa uhuru.
Mambo haya hayanihusu.
Na kiki zake kwa uhuru.
Hayanihusu.
Na kiki zake kwa uhuru.
Hayanihusu.
Angekuja kutengeneza angekuwa hapa.
Hayanihusu hayo.
Zobe angekuja kutengeneza angekuwa.
Hayanihusu hayo.
Jamani ni shortcut sasa hivi. Wizi ndo angetengeneza au Zobe?
Hayanihusu.
Ha? Ili kutengeneza ili dude. Wizi angetengeneza au Zobe?
Dude gani?
Hili hapa.
Lape.
Sitaki kuonekana mimi natengeneza. Zobe au Wizi?
Mimi mwenyewe na mikono. Yeah.
Lakini unampenda sana Wizzy Gang, eh? Sana sana sana.
Sijakuelewa, kupenda kuna aina nyingi sana. Mimi napenda
Popote tu, sema tu. Ukweli jamani, ukweli umweka mtu huru.
Ya, unamweka mtu huru. Usigenge mwenyewe yule kula mngemuita.
Tungemuita.
Yeah.
Kwa hiyo unataka upige story na yeye akiwepo.
Akiwepo.
Sawa. Mimi nitarudia kwa Wizzy Gang.
Yeah.
Unampenda sana Zobe? Kaka king'ang'anizi huyu. Ndio umesema moyoni, eh?
Sikuelewi. Sikuelewi.
Nataka nijue mimi.
Sitaki.
Au na mashabiki wanataka wajue.
Sitaki.
Hautaki hiyo mada hiyo.
Yeah.
Mada ya Zedi haitakiwi hapa.
Sitaki.
Mada ya Zedi.
Sitaki.
Nataka ya Wizi tu.
Sitaki yoyote.
Sema agachu.
Nimeishia hapo agasho mpaka nakufa.
Sema agachu. Mpaka unakufa.
Yeah.
Yaani wewe unajua hata kutamka vizuri jina lake unajua. Jina la Wizi. Eh bana, sawa, tutapiga story na Wizzy Gang na wewe ukiwepo, au sio? Kwa hiyo tumsubiri.
Msubiri. Yeah, nitamsubiri.
Mama la mama anamhitaji Wizzy Gang hapa.
Sio eti mama la mama, namsubiri mtu wangu yani, msanii wangu.
Oh yeah, yeah. Mbona unamaliza vibaya?
Msanii wangu Wizzy Gang namkubali sana. Nakubali kazi yake sana.
Namtaka Wizi. Unacheka? Cheka nini wewe? Anajua ukweli, amecheka mama la mama Edwin kule nje.
Yeah.
Amecheka nimeona.
Yeah, shataka.
Mpaka anakufa.
Shataka.
Wizzy Gang ana mahaba yule.
Yeah. Ha.
Mpaka unakufa.
Shataka.
Wizzy Gang ana mahaba. Blaza analipa hela Wizzy Gang afungwe.
Siyajui ya, wala siyafahamu.
Hauyajui.
Ndio hayanihusu.
Na haikuhusu, sema haikuhusu. Akuache huru. Wizzy Gang, mwanangu njoo kwanza mwanangu. Wizi ndo amefika. Mpaka unakufa mwanangu. Wizi ndo amefika. Blaza amefika. Kaa kwanza kulia. Ulitaka ukae karibu yake. Kaa basi. Niwe nimekutendea haki. Mimi najua Wizzy Gang.
Mbona sana kwa nganga na.
Kaa huko. Kaa huko. Eti nini?
Hamna.
Sawa sawa. Bane, uliyemtaka kaja. Nimemuona Wizzy Gang amefika sasa hivi. Inakuwaje blaza zangu?
Amakawa.
Tulikuwa tujasalimiana. Tokea nifike.
Jambo ya tatu.
Jambo Bobasha.
Iye.
Paka anakufa.
Paka na ku.
Eti nini?
Mpaka nakufa.
Eti nini?
Paka na we.
Wangapi wanampenda Wizzy Gang hapa? Watu wote mikono juu. Pigeni makofi tafadhali. Watu wanamkubali Wizi. Hivi mashabiki wengi kuwa hivi na kuandamana kukufuata wewe inakuambia nini Wizi?
Sema nini Mungu kwanza bwana.
Mungu kwanza.
Yeah.
Bana, nilikuwa napiga story hapa na Anifa. Anifa akatuambia kuwa kuna umuhimu wa baba la baba kuwepo. Akasema no, Wizzy Gang ni mtu wangu na anapendelea awepo. Yeye mwenyewe na sisi tufanye ya kwetu hapa mbele ya mashabiki. Ndio jinsi amesema hapa eti mpaka nikuite wewe mtu wake. Vipi unaweza kumwambia nini Anifa? Umefurahi
Sema nini?
eh? Ameweka hadharani leo Anifa.
Hapana.
Eti nini?
Mimi sijaelewa unajua.
Utaelewa tu.
Nitaelewa tu.
Utaelewa.
Iye.
Anifa ametuambia mnatoka kimahusiano.
Ah, wapi hapana.
Hapana, unamkana mwanamke wewe.
Hapana.
Alafu Wizi tolo unajua.
Ah, mimi sio tolo, mimi usigenge bwana.
Wewe Wizi tolo na buchafu ntefolo.
Hapana. Fulu.
Lomembe teyere.
Yellow.
Solinyamete.
Alexander.
Bane sawa, mtu wako hapa niko naye na ametuambia kuwa mnatoka kimapenzi. Labda unaweza kumwambia chochote.
Alexander.
Sema ukweli, unasababisha wewe upate kelele nyingi.
Nikwambie kitu.
Yeah, niambie.
Wewe mshikaji wangu sio mpenzi wangu.
Sio mpenzi wako.
Yeah.
Da, serious.
Kweli nakwambia.
Lakini atakulaumu kwa sababu alikuwa ashaongea mambo baadhi, wewe umekuja kupindua kauli.
Ah, ndio hivyo lakini mshikaji wangu bwana. Yeah.
Lakini unampenda sana Anifa.
Yeye nampenda.
Mpaka unakufa.
Iye. Ni mshikaji lakini nampenda pia.
Ni mshikaji wako. Lakini Wizi mbele ya Anifa hajiwezi. Unajua Wizi ukipiga naye story waga na mayowe mengi, lakini sasa hivi amechill, ametulia mbele ya Anifa, yani kufa oza ujiwezi.
Sema nini? Hapana bwana, nimechoka. Si unajua nafanya kazi huko. Najisikia kama uchovu fulani hapo.
Atakutuliza huyo.
Nani? Anifa.
Atakupoza.
Hamna.
Hamna. Sawa, Anifa labda unaweza kumwambia chochote Wizi. Umemuomba aje hapa ili muongee ukweli.
Nimeomba aje hapa kwa ajili yako sababu ni king'ang'anizi.
Ah, mimi sio king'ang'anizi.
Unataka kuforce mambo ambayo hayapo ya kuwepo.
Ah, hapana, mimi nataka kujua.
Yeah. Maana utakachokijua mimi na Wizzy Gang watu toki.
Wizgenge. Ah, kwa nijue.
Alivyokuambia.
Nimejua jamani. Eti mimi king'ang'anizi.
Yeah.
Waambie tena wa mashabiki kuwa mtoki.
Yeah, huwa hatutoki na Wizzy Gang mashabiki wa.
Alafu Wizzy Gang anakuangalia sana unajua.
Watu naangaliana.
Huwa mnaangaliana. Okay, mwangaliane basi mlizike kwanza. I got you. Sawa sawa. Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur. Umepiga story na Amosi, umezungumza kuwa mshikaji anakuandama, pole sana. Si mshikaji yule?
Mshikaji nani?
Ah, mimi sitaki kutaja jina mara kwa mara. Nilisema nani tena?
Sifahamu.
Haufahamu jina lake wewe?
Na
Zedi kama Zedi anamwandama eti.
Zawadi.
Ha, okay, Zobe kama Zo.
Zobe.
Zobe anamwandama.
Sijui.
Eti analipa pesa umfungishe mshikaji huyu.
Sema niwezi bwana.
Hakuwezi eh?
Yeah.
Ana amatembo. Pisikali la kwako ile hapo.
Sema nini? Yaani mwanangu. Sawa ni hivi basi ni mpenzi wangu.
Ni mpenzi wako. Kwa Wizi amesirika jamani. Ndio ameweka sasa mambo public.
Si ndo nataka ni mpenzi wangu ndio.
Waambie. Waambie sasa. Ha, ni mpenzi wako?
Hapana.
Anakukana mwanangu. Wewe utaenda kupigwa baadaye wewe.
Pigwa na nani? Na nani kwanza?
Wizi. Waambie sasa. Ongea na uondoke zako, ongea.
Tunagana jambo.
Unagana jambo. Wane sawa, malizia na kitu kimoja.
Nawapenda sana mashabiki. Wazidi kunisapoti.
Okay.
Suni tu natoa kazi hapa ya Kakebo, Bunagana, Goma. Suni tu atakipata.
Okay. Neno moja kwa Anifa.
Anifa, yani atulie kwanza.
Okay.
Ila ajue ni maneno tu.
Okay.
Ya, ila yatapita.
Yatapita. Mtafikia malengo.
Ya, so hapana. Hapuuze tu maana
Ya watu wengi, walimwengu wabaya.
walimwengu wabaya. Pengine labda nikwambie kitu kimoja. Kuna watu ambao wapo humu ndio wanatuharibu sana.
Wapatie kwanza watazamaji wa kuone, wamuone Wizi, Wizi nanili.
Ya.
Wizi manyo.
Yaani wanapeleka, yani wanachukua taarifa za hapa wanapeleka Marekani.
Aha.
Mimi hadi polisi nyumbani wanakuja kunitafuta mimi eti wanipeleke pale juu ya.
Kituoni, okay.
Ila hawajui kabisa kama
Wizi amejipangaje?
sio kujipanga. Pengine wananizusha eti natoka naye lakini mimi sitoki naye bwana.
Okay. Hautoki naye. Ukweli useme.
Huyu ni mshikaji tu, pengine labda pale ile status na tunapostiana zile ndio zinawachanganya tu.
Yeah. Hasa zile zingine zile.
Za
Ndoa soon.
ni hasira za kazi.
Ni hasira za kazi.
Ila ndio hivyo, ila tu nampenda, si beauty ipo vizuri.
Yuko vizuri, ni mrembo.
Anajua kupendeza, anajua kuvaa, shape anayo.
Ehe.
Alafu ni mrembo pia.
Ni mrembo. Ewa, na wewe mwambie kitu kimoja Wizzy Gang. Amesema wewe ni mrembo. Nakukumbusha tu.
Ano Alexander wewe.
Anakupenda sana.
Na mimi nampenda sana.
Wow, unampenda sana Wizi.
Yeah. Yeah. Mpaka nakufa.
Mpaka unakufa kwa Wizzy Gang.
Yeah.
Hatari sana. Ebane, kama kawa hapa na Alexander TV Online, mimi naitwa PI. Tulipiga story na Handsome na mrembo huyo hapa beautiful, namzungumzia Anifa. Mambo alikuwa mengi humu ndani, tumepiga story, wamechoka. Kwa hiyo kikubwa tu tuwape muda wa kupumzika. Tuko na picha and behind the camera. Bye bye.
Alexander TV for professional update.